Unajua kuwa maendeleo ya ujenzi wa jengo la mitambo yani Power House yamefikia asilimia 62.72 hadi mwezi Disemba 2022? Na je, unafahamu kuwa jengo hili lina kina cha mita 80 kutoka chini kwenye msingi, ambazo ni sawa na urefu wa ghorofa 26, na urefu wa jengo ni mita 305 ambazo ni sawa na urefu wa viwanja vitatu vya mpira wa miguu? Je, unajua kuwa hapa ndipo mitambo 9 itakapofungwa yenye uwezo wa kufua megawatt 235 za umeme kila moja na kufanya jumla ya uzalishaji wa umeme kuwa ni megawatt 2115? Je, unafahamu kuwa transformer 27 zitafungwa kwenye jengo hili ili kuongeza uwezo wa umeme utakaozalishwa kutoka kilovolt 15.7 5.75 hadi kilovolt 400 zitakazosafirishwa kwenda kwenye kituo cha kupokea na kusafirisha umeme mkubwa, yani switchyard? Je, unajua kuwa jengo hili la karakana linatumika kwa ajili ya kuunganisha mitambo mbalimbali, na kwa sasa kazi zinazoendelea kufanyika ndani ya jengo hili ni kuunganisha mitambo ya kufua umeme, yani turbine generator, pamoja na kuunganisha mabomba makubwa ya kuruhusu maji kupita ili yatumike katika kufua umeme, yani butterfly valve au main inlet. Mitambo ya kufua umeme, yani turbine generator, pamoja na kuunganisha mabomba makubwa ya kuruhusu maji kupita ili yatumike katika kufua umeme, yani butterfly valve au main inlet valve.